Ziara ya Rais wa Ujerumani Daktari Frank-Walter imeanzia katika makumbusho ya mashujaa wa vita ya Majimaji hapa manispaa ya Songea na kupokelewa na Waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni Daktari Damas Ndumbaro.
Anashuka.
Rais Daktari Frank-Walter ametembelea jengo la makumbusho na baadaye kwenda kuweka shahada ya maua kwenye kaburi walilozikwa mashujaa 66 waliouawa wakati wa mapigano.
Jamhuri ya Watu wa Ujerumani akitoa heshima zake.
Ameonyesha kusikitishwa na kitendo kilichofanywa na wakoloni wa Kijerumani. Ametumia nafasi hiyo kuomba msamaha kwa familia kwa mashujaa waliouawa wakati wa vita, ikiwemo familia ya Chifu Songea Mbano.
Liebe Familie Mbano, auch wer in Deutschland mehr.
Lakini pia ameahidi kurejesha masalia ya mashujaa hao yaliyopelekwa Ujerumani.
Ich verspreche Ihnen, dass wir uns gemeinsam mit Ihnen darum bemühen.
Hotuba hii imeibua maoni mbalimbali kutoka kwa ndugu na jamaa wa mashujaa waliouawa wakati wa vita.
Kwanza imeleta uponyaji ambao kimsingi kwa ahadi zake tu tumeanza kuponywa yale majeraha. Lakini tunachotarajia kikubwa ni kwamba baada ya kutekeleza zile ahadi ambazo anazifanya, itafanya sasa tumalize msiba wetu, na baada ya hapo sasa maendeleo mengine yatakuwa yanafuata kadiri ya utaratibu.
Kile tulichokuwa tukikiomba upande wao nafikiri kitatimia, nafikiri watatuletea na sisi tumalize huo msiba wetu ambaye tunalia tangu mwaka huo babu zetu waliponyongwa na kuzikwa na babu Songea akazikwa bila kichwa. Nafikiri msiba huo utaisha kwa vile leo mwenyewe amefika, amelisikia maombi yetu, ameona na anatujua. Kwa kweli tunashukuru na tunategemea kuwa tutafanikisha haya yote, mwenzetu atakwenda kutusogezea babu yetu vile vifu vyao.
Kitu cha kwanza nimefurahi alivyoomba samani mbele ya halaiki. Najua hili itafariji wengi, na ahadi nyingi alizoziahidi ingawa zimekuwa katika lugha ya mafumbo, lakini naamini baadaye zitafungulika. Ningeingiza kwamba kwa namna hiyo hata vile vifaa ambavyo wamechukua kutoka kwetu wakati wa vita na kabla yake, yani kwa wakati wa utawala ule, basi virudishwe.
Tunapokuwa hapa tunapaswa kukumbuka lakini kusahau yaliyopita na kutengeneza mahusiano na ushirikiano mzuri kuanzia sasa na kwenda mbele. Tamani kuona makumbusho ya kisasa ya ushirikiano kati ya Ujerumani na Songea yakijengwa hapa Songea.
Kutoka katika viwanja hivi vya makumbusho hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.